Tukiachana na safari ya wito, tunafahamu pia Roho Mtakatifu huwapa watu karama na vipaji mbalimbali.
Ndio.
Na wewe kama padri pia tunafahamu kwa upande mwingine kama mwanadamu unavyo hivi vipaji na karama, pengine vingine unavijua, vingine watu wanakuambia, na vingine pengine unafahamu kabisa hivi ni vya kwangu. Je, unaweza kutushirikisha vichache kama karama, kama ni vipaji, basi walau vichache.
Mimi sina vipaji vingi vingi, lakini mimi najua kabisa kwamba Mungu amenipa sauti nzuri ya kuimba. Kwa hiyo mimi sijui nota hata kidogo, lakini hata nyimbo sijifunzi.
Ndio.
Wimbo ukiwa mzuri tu nitaushika mara moja, na nina uwezo wa kuimba vizuri sana.
Utaushika mara moja.
Kwa hiyo mimi Mungu amejalia sauti ya kuimba, lakini vile vile mimi napenda kuimba. Mtu pale nyumbani kwetu anaweza akapita kwa muda kidogo, lakini atagundua Father yupo kwa sababu nitaimba. Nitaimba. Na hata nyakati ambazo siimbi kwa sauti, naimba kimoyo moyo.
Unaimba kimoyomoyo.
Ni mpenzi wa kuimba na watu wanajua hiyo.
Aha, lakini watu wanafahamu hilo.
Ndio.
Lakini pia nikijaribu pia kuangalia katika historia hii ya mziki, hili jina Liheta linajitokeza, na pengine wengine tunaweza tukapata na shauku ni wewe au ni nani, au pengine unamfahamu huyo.
Kwa kweli yeye ni ndugu yangu, lakini sio mimi. Lakini nadhani vinasaba ndio hivyo hivyo tu, kwamba mimi sijaingia kwenye mazingira ambayo ningejifunza nota.
Ni katika ukoo wenu kabisa.
Ndio, ni Liheta kabisa. Ni ndugu kabisa.
Aha. Yeye ni anaitwa nani Liheta? Marcelino Liheta.
Marcelino Liheta. Kwa sasa anaishi Arusha. Arusha, yuko Arusha.
Pengine si baba, tukiangalia tunaona zipo nyingi ambazo huyu mtunzi wetu Liheta alikuwa amezitunga tungo mbalimbali. Na moja mimi kwa upande wangu ambao naikumbuka kidogo, Christmas huwa tunafurahi sana na huo wimbo wanaimba. Si hujui vizuri sababu mwenyewe pia sio mwimbaji mzuri sana, lakini walau tunawasikia wanakuwa wakiimbaga ile sijui anaendeleaje huko mwisho, nasikia tu anamalizia tu Hosana in excelsis.
Ndio.
Kwa hivyo ni nyimbo nzuri kwa upande mwingine, lakini je, kwa upande wako wewe walau tudokeze tungo yoyote ile ambayo wewe unaipenda?
Ndio, ni nyimbo zote. Mimi sio kwa sababu ya kuipenda, napenda nyimbo nyingi, lakini nasema ni vizuri niimbe wimbo ambao nina uhakika kwamba naimba vizuri.
Ndio. Na ukaka, ndio.
Kuna wimbo, kuna mtunzi alikuwa ni mwanaparokia hii, bahati mbaya amefariki, na iliimbwa na kwaya ya hapa, ya kwaya ya BMM.
Yombo Vituka BMM.
Wimbo ule ni wa huzuni kidogo, lakini sio mbaya nikiuimba.
Sawa.
Unaitwa Moyo Wangu.
Okay, wa nani Limila.
Steven Limila ndio ambao mimi niliuza sura kwenye ile album niliimba.
Limila, Steven Limila. Sura kwenye album. Ndio.
Nilionekana pale wenyewe una moyo wangu tayari umezimika, siku zangu zimekoma, na kaburi tayari kunipokea, njoo Bwana uniokoe.
Oh Bwana.
Nafikiri nikiishia hapo kabla sijaboronga huko mbele ni nzuri.
Ungeendelea huko mbele sasa na kuita Bwana.
Kwa sababu ile inaimbwa na sauti tofauti tofauti. Kwa hiyo mpaka uwe na uwezo wa kuvumilia mpaka ile ya kwako. Lakini walau na mimi ni mpenzi wa kuimba.
Nashukuru mimi mwenyewe binafsi huu wimbo naupenda sana. Ndio nakwambia ungeendelea kwa sababu kipande ninachokipenda mimi ndio kinachofuata ile sasa nakuita Bwana njoo ima ima kwangu
Bwana njoo ima yangu, jicho langu linakutazama Bwana wangu, Bwana wangu, njoo uniondole shida na mateso yangu, moyo wangu
njoo uniondole shida haya. Kwa kweli ni mzuri na tumshukuru Mungu kwa karama na kipaji alichompatia mpendwa wetu marehemu Steven Limila.
Ndio. Steven Limila. Ndio.
Kiukweli labda pengine wewe unaweza ukawa na sababu ulikuwepo na ni wanakwaya parokia hii ya kwako, pengine unaweza ukawa na neno kidogo kuhusiana na utunzi wa ule wimbo,
Ndio. Mtunzi, kuhusu mtunzi.
kuhusu mtunzi na utunzi wa wimbo wenyewe ulivyotoka, kwa sababu wimbo baada ya kutoka nafikiri hakukaa muda mrefu sana, ilikuwa ni kama sauti ambayo anamwambia Mungu, anamweleza na anatamani amuone Mungu, lakini baada ya muda mrefu kidogo, muda mfupi kidogo tulisikia amefariki.
Mimi kwa maoni yangu, utunzi yeye alikuwa na mawazo, kwa sababu watunzi ni Wanatunga nyimbo kutokana na matukio, maisha ya kawaida.
Matukio.
Nakumbuka Remi aliimba kifo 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 hakina huruma, lakini tangu aimbe ule wimbo mpaka alivyokufa ni muda mrefu sana.
Kifo hakina huruma. Ndio.
Kwa hiyo kwangu nisingeichukulia kama mtunzi wa wimbo Moyo Wangu alikuwa anatabiri kifo chake. Kama kulikuwa na utabiri basi Mungu mwenyewe anajua. Kwa hiyo mimi sihusianishi sana na kwamba aliimba kutabiri kifo chake. Lakini kumuongelea mtunzi mwenyewe, yeye alikuwa mtu mwenye bidii. Mwenye bidii, alitaka kabisa kuhakikisha anakomaza kile alichokuwa nacho. Nadhani alikuwa na role model wake ambao alitaka kabisa, alikuwa akipiga kinanda ana manjonjo mengi mengi mengi. Nafikiri alikuwa ni nini kwamba ukiwa na kitu pambana, yani hakikisha hiko ndio kitakachokung'arisha wewe. Kwa yeye nafikiri alikuwa na juhudi kubwa sana katika kipaji chake cha uimbaji na utunzi na upigaji wa kinanda.
Nashukuru sana baba, na mimi nishukuru sana kwa kweli, tumesafiri salama na tumeanza kipindi vizuri mpaka kufikia hapa kuweza kufahamu vipaji na karama mbalimbali. Na mimi nashukuru kufahamu pia kwamba wewe ni mwimbaji, kwa sababu kwa upande wangu pia nami ni mwimbaji na napenda sana kuimba.
Asante. Asante.
Nami ni kama wewe tu, sinota sifahamu, lakini kuimba ni kitu ambacho ndani yangu nakipenda sana.